Shalom, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wa maisha yetu. Yeye ndiye anayetufanya tunaishi, yeye ndiye anayetufanya tunakuwa na uhai tulio nao. Ni siku ya pekee sana Mungu anatupa na ni ya tofauti sana. Kila inapoitwa leo ni neema sana tunapokutana mahali hapa. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo, nikikwambia shalom, nikikwambia amani itawale pande zote za maisha yako. Sima Blessing, leo niko hapa tena siku nyingine ambao tunakutana katika jukwaa hili la vijana SABAOTH na hatima yake. Ni mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyasema sana, na leo tunayo mengi ambayo Bwana anatupa kwa ajili ya kuyasema. Tumejiandaa vizuri sana, tumejitayarisha vizuri sana, maana wanasema wenyewe wenye mambo yao kwamba inahitaji maandalizi ili ukutane na jambo fulani. Kwa hiyo naomba ujiandae, usiondoke, mwambie kijana mwingine kwamba kipindi cha SABAOTH na hatima yake kipo hewani. Na siku ya leo nikwambie tu kwamba bado tuko mezani na mtumishi wa Mungu wa thamani sana, atakusalimia, utamfahamu, ni kijana mwenzetu, ni mtumishi aliye na mafuta ya Mungu, atakuelekeza yaliyo mengi. Kwa hiyo kaa mkao ambao Mungu yuko tayari kukuhudumia. Bila kupoteza wakati, basi tupandie hili jukwaa pamoja, tupande ngazi kwa ngazi, tutabaki juu kileleni, tutajifunza yaliyo mengi. Mtumishi wa Mungu atakusalimia. Nimkaribishe sasa akusalimie, then tutakuwa tukiendelea hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amina, amina.
Tabasamu langu ni kukuona tena siku hii ya leo.
Ni furaha sana kuwa mahala hapa.
Ndio, unaendeleaje mtumishi?
Naendelea salama kabisa. Labda niwasalimie na watazamaji. Bwana Yesu asifiwe watazamaji.
Amen, amen.
Karibuni sana hapa Hebron TV.
Ndio.
Kipindi hewani ni SABAOTH na hatima yake, na kwa jina naitwa Brighton Shedrack.
Ndio. Ndio.
Nipo hapa ili kuweza kuendelea kutema madini yale yatokayo katika mbingu za mbingu.
Yes. Amen.
Amen.
Yale madini ambayo yanatoka katika mbingu za mbingu, mtumishi bana, madini yanatoka juu.
Amen.
Hayo ni ya thamani sana.
Ni ya thamani sana, ni ya thamani sana.
Ni kweli. Sasa mtumishi wa Mungu Brighton Shedrack, naomba mimi leo nitumie na ile title yetu ile kama nitapata kibali.
Naam. Karibu, karibu, ni sawa, ni sawa, ni njema, ni njema, ndio, ndio.
Ni njema kuitumia. Mimi naomba nitumie hiyo ya Prophet Brighton Shedrack.
Naam, naam, naam.
Naamini sasa hayo madini ya kutoka juu yatakuwa yamekaa sehemu yake.
Tunaamini hivyo.
Ndio mtumishi.
Amina, amina. Naam.
Hebu nena hata kwa dakika moja mbili hapa, wema wa Mungu. Namna gani wema wa Mungu umekuwa ni mkubwa kwa kiwango fulani katika maisha ya vijana au katika maisha yetu. Unaona ni neema ya pekee sana, ndio?
Yes.
Yes.
Kabisa, kabisa. Kwa kweli Mungu amekuwa mwema sana.
Ndio.
Ni wazima, tuna afya, tunazidi kukua katika kumjua yeye. Kila siku tunajifunza, tunazidi kuongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo inapendeza sana.
Ndio.
Nikusii na wewe kijana unaitazama, au sio lazima wewe kijana, hata kama ni mtu wa rika ya kati au hata kama ni mzee, haijalishi.
Ndio.
Kwa Mungu sote sisi ni watoto.
Ni kweli.
Ni watoto wa Mungu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo karibu, tutajifunza, tutakula mengi katika hii meza ya mema. Utapata kitu kwa ajili yako, familia yako, hata kwa ajili ya kizazi chako. Kwa hiyo karibu sana.
Ni kweli. Asante sana mtumishi wa Mungu, umeonena vizuri sana wema wa Mungu, na wema wa Mungu umetuzunguka.
Ndiyo.
Wanaimba wenye wema wa Mungu umetuzunguka.
Kabisa.
Usipozungukwa na wema wa Mungu it means kwamba utakuwa hauna ngome ambayo imekulinda.
Umetuzunguka.
Chochote kinaweza kikakuvamia na chochote kinaweza kikaingia.
Ndiyo, ndiyo.
Mtumishi Brighton Shedrack, leo tupo tena, tulipita hapa kipindi fulani, nilikwambia Mungu akitupa neema tutarudi hapa mezani kwa ajili ya kuendelea na somo letu, na leo tena Mungu ametupa kibali, tuko hapa.
Yes. Ndiyo.
Tulizungumza kuhusiana na ulimwengu wa roho na matokeo yake, unaona, kwa kijana.
Ndiyo.
Tuliongea vizuri sana na tuliongea yaliyo mengi sana.
Ndiyo.
Sasa leo nataka tusogee kwenye kipande kidogo sana, namna ambavyo dhabihu inavyoweza kufungua malango ya mbingu. Unajua mtumishi, unapozungumza dhabihu ni vitu fulani vya kiroho bado vinaendelea. Labda tuanzie hapo, tutapata mengi sana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tuanzie hapo kwenye dhabihu. Unajua wewe una madini mengi sana mtumishi.
Sawa, sawa. Sawa, sawa, sawa.
Ndio? Yes.
Kwanza tuongelee dhabihu ni nini? Kwa sababu mtu akisikia dhabihu ni kama lugha fulani hivi ambayo kidogo inaweza kuwa tusema ni ancient.
Dhabihu ni nini hapo?
Maana dhabihu ni nini?
Aha. Yes.
Dhabihu ni aina ya sadaka ambayo sadaka hii inakugusa wewe moyo wako na inagusa moyo wa Mungu vile vile.
Ndio? Ndio.
Kwa hiyo tutaenda kuiongelea hiyo dhabihu hasa Inaleta matokeo gani?
Yes.
Na je, unapoitoa dhabihu nini kinatokea?
Ndio. Mm. Mm.
Okay?
Mm.
Kwa hiyo watu lazima wajifunze, wafahamu umuhimu wa Mkristo kuishi maisha ya dhabihu na maisha ya kujidhabihu yeye mwenyewe.
Mm. Amina mtumishi. Kwa hiyo hapo sasa, kumbe dhabihu bado inakaa kwenye fungu la sadaka, lakini upekee wake wa dhabihu ni kwamba unapoitoa inakuwa inagusa moyo wako na inaenda kugusa Mungu mwenyewe, anaona sasa hii nimepokea, hii ni kitu ya pekee sana.
Amen, amen. Ndio. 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 Tutofautishe na ile sadaka ambayo unaikunjaga hivi ile.
Ndio. Yes. Aha.
Ile unaikunja kunja hivi ile afu unaidumbukiza, au ile ambayo unatafuta kwenye wallet mkono, yani ile unaichomoa tu ile moja tu unaipa.
Aha. Kwenye
Hii ni tofauti kidogo.
kuna aha, sasa hapa nafikiri sasa tusiende mbali kidogo. Kuna kitu nafikiri umekuja sasa ili utoe somo zuri zuri hapo. Kumbe sasa inakuwa ni tofauti, ni sadaka.
Sawa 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 sawa. Ndio.
Lakini kuna ile sadaka mtu anaambiwa kwamba amefika kwenye ibada ni muda wa sadaka. Unaona vidole vyake vishajua kabisa, akipita hivi anajua hapa itokie 10,000 hapa. Hapa ikitoka ikichenga sana hapa.
Anajua hapa kwenye mfuko hapa.
Unaona? Kwa sababu noti mtumishi sasa.
Na mwingine anaingiza mkono, anayejua kabisa yani kwa ndani anachambua kabisa hii 10,000 na hii naiweka pembeni, hii 2,000 hii ndio yenyewe, ngoja niitoe.
Anapiga inatoka hiyo.
Hapana. Hii sio hiyo.
Hiyo sio ya hivyo. Unaona?
Hapana, sio hivyo.
Sasa hapa ni inakuwa ni upekee wake unakuwa wapi sasa mtumishi hapa?
Yeah, ndio kama nilivyosema ni aina ya sadaka ambayo inagusa moyo wa Mungu na vile vile inagusa moyo wako.
Ndio.
Na tukija kuangalia principle hii ya dhabihu au tuseme aina hii ya sadaka, ni principle ambayo imeanza kale sana.
Ndio. Imeanza kale.
Imeanza kale sana.
Ndio.
Tunaweza tukaona pale wakati Mungu anafanya uumbaji, lakini vile vile wakati anamuumba Adam na Hawa hakuwaumba tu na kuwaweka kwenye sehemu ambapo kuna ukame.
Aha.
Lakini unaona aliumba dunia na ule uzuri, bustani ya Eden. Mungu mwenyewe alijitoa akatengeneza kitu kizuri sana. Umeona? Alafu baada ya hapo ndo akamweka mwanadamu.
Ah. Ni ya kushangaza mtumishi.
Umeshaona?
Kuna vitu baadhi ya watu wanaweza wakaona kama ni vitu fulani ambavyo labda vinatengenezwa tengenezwa na watumishi madhabahuni ili kujiongezea ongezea vitu. Kumbe ni kitu ambacho sasa kwa ufunuo huo Mungu mwenyewe ndo alikuwa ni chanzo cha kuanzisha hivyo vitu.
Ndio. Kabisa, kabisa. Mungu yeye mwenyewe ndio source au ndio chanzo.
Yes.
Na hakukuwa Mungu angeamua kabisa mimi sitaki kuumba, angeamua kubaki tu katika umilele wake, lakini tunauona huu upendo wa Mungu ambao akaamua kujidhabihu, eti Mungu akaingia kazini. Imagine.
Akafanya jambo na
Akaingia kazini ili aumbe, afanye huu uumbaji ulio mzuri. Hiyo ni aina ya dhabihu ambayo Mungu alitoa.
Na kama angeamua tu iwe kitu fulani ambacho sio cha upekee, angeweza akafanya tu ili mradi, lakini akafanya kitu ni cha tofauti na kina upekee.
Chochote chochote. Kabisa, kabisa, na kichojaa uzuri, uzuri, uzuri.
Ndio? Mwanadamu sasa akapewa hiyo, Mungu akapa.
Na baada ya Mungu kumwandalia mazingira yote mwanadamu, kisha baada ya hapo ndipo akamuumba na mwanadamu ili aweze kufurahia yale mazingira.
Ndio? Ndio.
Lakini vile vile kwa vile mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kwa vile Mungu mwenyewe alijitoa kwa namna ile, alitaka na mwanadamu naye aweze kujitoa.
Ndio.
Ndio maana akamwambia, wewe kula matunda ya miti yote isipokuwa kuna huu mti mmoja usiuguse.
Mtumishi, kuna madini hapo umeleta, wakati unarudi hapo unapata ufunuo huu.
Umeona? Ndio, ndio, ndio.
Unajua umesema dhabihu inagusa moyo. Unajua Mungu akamuumba mwanadamu akiwa ni udongo.
Kabisa.
Unaona kuna dhabihu hapa ya thamani ambayo Mungu akampulizia pumzi. Unajua kutoa pumzi ni uhai.
Asante sana. Kabisa. Huyo ni uhai Mungu aliutoa akaweka sehemu ya uhai wake kwa mwanadamu.
Hiyo bado kwenye bustani pale unaona kwamba dhabihu inatolewa pale.
Inazidi kutolewa.
Inagusa moyo wa Mungu na inakuja inakugusa na wewe pale. Sasa pale tumesema kwamba sasa akapewa masharti pale kwenye bustani.
Ndio, ndio. Baada ya hapo ndipo ambapo mwanadamu sasa anapewa hayo masharti kwamba ale matunda yote isipokuwa kuna mti mmoja asiule.
Ndio? Ndio.
Kwa hiyo hiyo tunaweza tukailinganisha na kama jinsi ambavyo ilivyo siku hizi, yani katika ile principle ya alisema ya zaka, unaambiwa bwana kula kila kitu isipokuwa kuna huu mti mmoja, kuna haya matunda, hayo usiale, yapeleke madhabahuni.
Ndio. Yapeleke pale. Na ni kitu ambacho wengi sana imekuwa Ni of course kwamba tutarudi kujifunza mengi na tutawafunza walio mengi.
Aha.
Siku Roho Mtakatifu akituleta hapa kujifunza kuhusiana na zaka, tutafunza kuhusiana na zaka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo watu wasikae, Roho Mtakatifu hajasimama. Unaona, wanaleta mafunuo tofauti tofauti ili watu waweze kupokea kwenye kona tofauti.
Hajasimama. Amen.
Kwa hiyo siku tukija kwa zaka tutaangalia namna ambayo ilikuwa ni zaka, lakini leo sisi tunataka tupite kwenye dhabihu hapo.
Ndio. Kwenye dhabihu. Ndio, ndio.
Mtumishi, cha kuongeza hapo sasa ili tuje turudi na jambo la kushukuru pana, nimekumbuka jambo tena hapa.
Aha.
Mwaka huu katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana ni kwamba lango la mdhihirisho wa Masihi.
Ndio. Masihi.
Unaona, sisi hapa tunazungumza namna ambavyo dhabihu inaweza kafungua lango kwa kijana.
Sawa sawa. Malango. Yes, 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 yes.
Na main topic yetu hapa ni namna ambavyo ulimwengu wa roho na matokeo yake kwa kijana. Hapo tukisogea hapo kwenye bustani ya Adamu sasa, kwa Adamu tunaweza tukasogea hapo au tukakaa tena kidogo hapo.
Hapo tunaweza sasa tukashuka kidogo.
Hapo tutoke, tushuke kidogo tena hapo. Ndio.
Tulipotoka kwa Adamu bwana, Adam naye akaja na watoto wake. Umeona?
Watoto wake wawili, ndio.
Akina Habili na Kaini.
Ndio.
Na wao vile vile wakaendeleza kwa sababu walishaona, wakaendeleza tabia ile ile ya kufanya nini?
Aha.
Ya kutoa dhabihu mbele za Bwana.
Dhabihu, ndio.
Umeona eh? Na hapa kuna confusion moja ambayo ipo ambayo wengi wanakuwa wanadhani kwamba wakati Kaini na Habili walipotoa sadaka, unajiuliza kwa nini mmoja dhabihu yake ilikubalika lakini mwingine ikakataliwa? Wanadhani kwamba labda ni kwamba Mungu alikuwa anataka damu sana kuliko aliyotoa ya huyu mwingine.
Kwa hiyo
Lakini kumbe hapo ukija kugundua, ukisoma vizuri, utaona kwamba Habili alitoa sadaka iliyokuwa bora na iliyokuwa imenona.
iliyokuwa bora. Kwa hiyo kilichoangaliwa pale ni ule upekee wa kile na ubora wa kile ambacho alikipeleka pale.
Ule ubora, upekee na alikunona. Sijui kama tunaweza tukasoma andiko hilo mtumishi, ili kuweza kusema kwamba tusije ikaonekana kwamba tunatoa vitu vichwani na kwamba ni vitu ambavyo havina mashiko kabisa.
Tusome. Kwamba tuna ni na ni kweli kwa sababu tunazungumza habari ya Biblia, ni vema tukasoma.
Hapana. Yes, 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 yes. Ndio, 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 ndio.
Iko kwenye
Ni Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 4.
Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 4.
Nayo inasema kwamba Habili naye akaleta wazao wa kwanza.
Ndio.
Umeona, huyu ilikuwa ni firstborn kabisa wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Ndio.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Yake.
So umeona, kwa alitoa cha kwanza kabisa, ndio hiyo sasa tunasema hiyo firstborn au hiyo dhabihu, kilichokuwa cha kwanza, nicho kilichokuwa bora kabisa.
Ndio. Ndio. Kipo bora na cha pekee kilichonona.
Na tena sasa sio chuo bora tu, tena akachukua kilichonona.
Ndio. Ndio. Kilichonona.
Kwa hiyo na hiyo sadaka ni Mungu akaitakabali, akaikubali.
Ndio. Yes.
Lakini sasa yeye tukimwona kaka yake pale mwenzake alichoenda kukitoa ilikuwa ameenda kukusanya tu, hayakuwa ni mazao ya kwanza.
Ndio. Aha.
Yeye alikusanya tu sadaka namna fulani tu akaitoa.
Kwa maana nyingine sasa, mtumishi, hapo ambapo unapozungumza hapo, huyu ni mkulima, huyu ni mfugaji, huyu ni mfanyabiashara, unaelewa?
Ndio. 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 Ndio.
Tatizo kile cha ubora na cha pekee unachokipeleka kinakuwa na usawa wa matokeo yake.
Sawa sawa.
Tatizo ni kwamba pale ambapo wewe sasa, wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara mpaka kwa dola, kwa nini ushindwa kumpelekea Mungu hata dola 1000 wakati zipo nyingi? Unaona?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hapo sio pesa, wala hapo sio kwamba mazao, wala sio wanyama. Unaona? Ni kwamba tu alichofanya, angeyachukua magunia yake, sio alikuwa analima nini kipindi hicho, akachukua magunia mengi akapeleka mbele za Bwana pale. Mungu angeweza kumtakabali.
Sawa sawa.
Yeye alichofanya tu ni kuingiza ule mkono kama tulivyofanya, akachukua vichache akaenda pale.
Kabisa, kabisa. Vichache akapaka na hapana.
Mungu akasema hapana, hichi si hakina upekee, unaona? Na hii hapa haijagusa moyo wako, na kwanza mimi itanigusaje?
Hakikuwa cha kwanza. Kabisa, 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 kabisa.
Ndio. Mtumishi, tukisogea tena hapo, kuna jambo ambalo tunaweza tukaenda nalo.
Ndio.
Mimi nakumbuka moja hapa, hapo hapo kwenye Biblia tu, kuna mtu mmoja anaitwa Nuhu. Tukianza au tu Nuhu au Ibrahim?
Nuhu bwana alikuwa Nuhu nafikiri
Tuanzie na Nuhu. Tuanzie na Nuhu.
tuanzie na Nuhu, tuanzie na Nuhu.
Ndio hapo.
Na Nuhu kidogo maisha yake yalikuwa ni ya kipekee sana. Ndio,
Hapo mtumishi, hapo kwa Nuhu kuna watu wana, kwa kweli ulimwengu wa imani, watu mkimsikia baba yetu wakati mwingine anakuambia kwamba hawa watu walikuwa wanaishi kwa dhamiri, hawana maandiko kama tulionayo hivi, ameambiwa Mungu anasikia na anafanya.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini bwana, ukisoma habari za Nuhu hapo amepita na mengi. Biblia inasema kwamba gharika ikaja, si ndio? Kwanza kazi aliyopewa akaisikia akaifanya.
Anakaa kwenye dunia ambayo ina mambo mengi sana. Mimi napenda tuanzie hapo baada ya kuwa ametoka.
Kwa hiyo bwana, tunamwona pale Bwana Nuhu yupo kwanza katika ile safina kwa muda wa siku kadhaa.
Ndio. Yes. Ndio.
Gharika ya mvua imenyesha, dunia nzima, wanadamu wamebaki 8 tu, familia yake.
Familia yake.
Na anatoka pale hata kama ingekuwa ni wewe, hebu patia picha kidogo, lazima mtu uchanganyikiwe.
Ndio.
Unaona dunia nzima hakuna mwanadamu mwingine yoyote zaidi ya hawa tu ambao uliokuwa nao. Kidogo ni hali ambayo inatisha, na katika mtu yote katika hali ile atakuwa anahitaji kupata mwelekeo. Sasa hapa inakuwaje?
Inakuwa aha.
Nifanyeje? Na tunamuona maana hata katika hali hiyo unaweza ukapatia picha ardhi jinsi ambavyo ilivyo, bado kuna maji maji kila mahala.
Ndio. Ilivyokuwepo. Ndio. Na ukiangalia hapo mtumishi, wakati unakuja hapo
Ndio.
uliingia kwenye safina watu walikuwepo.
Watu walikuwa ndio.
Unatoka unakuta hakuna kitu, hakuna nyumba, hakuna na safina.
Hakuna kitu kabisa.
Tena unaenda kushushiwa mbali.
Kila kitu. Na
Unajua bora ubaki. Mtumishi, unaweza kujua hapa kulikuwa kwa mzee fulani hapa, hata kama hapa ameondoka ondoka, unaenda kushushiwa mbali.
Mbali kabisa.
Na maana ukitoka ukipiga ramani hapa, alafu wewe ndo kiongozi pale.
Kiongozi.
Waambia mliokuwepo, haya ulituambia tuingie, haya tupe mwelekeo sasa.
Tupe mwelekeo. Kwa hiyo pale katika hali pana, kumbuka hapo vile vile kunakuwa kuna mizoga, kuna vibudu vipo, kuna vitu vimekufa kufa kila mahali, na unahitaji mwelekeo kwa kweli.
Nuhu akaona vipo Unahitaji
Ni hali fulani ambayo inaweza kuwa ni ya kuchanganyikiwa, lakini unahitaji mwelekeo. Tunamwona pale Nuhu ili kupata mwelekeo anatoka, anatoa dhabihu.
anatoka. Ndio.
Na baada ya kutoa dhabihu, baada ya pale mwelekeo mpya unakuja ndani mwake, anaanza kusimama katika nafasi yake kama kiongozi, anatoa maelekezo mengine, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo hapo Nuhu anatoka anatoa dhabihu. Tena tutaisoma hii nafikiri tukisoma kwenye Mwanzo.
Kweli.
Akatoa dhabihu pale.
Ndio.
Alafu tena Biblia inasema kwamba akatoa wale wanyama ambao walikuwa safi. Bado tunarudi kumbe dhabihu ni kile ambacho ni ndio
Hakuchukua kibudu kwamba sio waliokufa kufa pale na mvua na nini, wala wengine ambao wameanguka nje pale achukue achinje, akachukua kilichokuwa bora, Sawa sawa.
Kilichokuwepo bora. Na katika pale kwenye safina waliingia wale ambao sio safi na kuna wale ambao walikuwa safi kabisa. Kwa hiyo angeweza kusema hawa walio safi kwa sababu hakuna popote, acha hawa wawe wangu. Lakini sasa hawa walio safi ndio nawatoa dhabihu ili Mungu anipe mwelekeo.
Nawatoa hawa.
Naanzaje? Kama ni kulima nitaanzaje?
Ndio.
Kama ni kuwapa hawa mwelekeo watu niliokuwa nao, hata wakunisikiliza mimi si leader. Unaona, ili nipate namna ya kusikilizwa.
Ndio. Sawa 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 sawa.
Ndio mtumishi.
Kwa hiyo tunaona huwa inalipa sana kumheshimu Mungu na kilichokuwa bora.
Yes.
Tuache mambo ya kusema kwamba hatuishi kwa hiyo kanuni kwamba tunakuwa siku zote tunampelekea vilivyokuwa vifinyu na ambavyo havina afya, tunampelekea vibudu. Hapana.
Kwa kujidhabihu hapa tunaweza tunakuta kwamba kumbe kijana anaweza asiishi kanuni, ikawa ni ngumu kwake, hapati mwelekeo.
Exactly.
Unaona, anaona kama giza mbele, giza mbele.
Anaona giza, anaona confusion, haoni mahala pa kupenyea.
Ndio.
Hata kama kijana sasa hivi ningesema jichukue, jiweke kwenye nafasi ya Nuhu, ni nafasi ngumu sana kuwa pale.
Ndio. Yes.
Lakini tunaona kabisa ndani mwake alielewa njia ya yeye kuweza kupata mwelekeo ni mpaka aweze kutoa hiyo dhabihu, na baada ya hapo dhabihu ikamfungulia malango, ufahamu ukamjia vizuri, akapata ile tunasema ile pumzi ya mwelekeo ikamjilia, akajua nini afanye baada ya pale.
Ninaweza nikafanya. Tumishi, vijana wanapita na mambo mengi sana.
Ndio.
Na pamekuwa na mafundisho fulani ndio inawachanganya. Lengo letu hapa sisi ni kuona vijana wanakuwa bora na vijana wanafanikiwa kwa kanuni za kiroho.
Kabisa. Kabisa.
Na ndo hilo la kwanza. Kama una maneno mawili ambao kwenye mambo haya kwamba kanuni ya ulimwengu wa roho ni halisi kabisa. Hebu arudie kwa jambo chache tu alafu tusogee mbele. Namna ambayo ulimwengu wa roho ni halisi na una matokeo yake.
Ndio. Yes.
Yes, ndio.
Ulimwengu wa roho kwa kweli ni halisi kabisa.
Ndio.
Na hauwezi ukapuuzia kanuni za ulimwengu wa roho na ukadhani kwamba labda ni zitapita tu kwamba haina maana.
Ndio.
Hapana, kwa sababu ulimwengu wa roho huko ndiko chanzo, kila kitu kinaanziaga huko na kisha kinadhihirika katika damu na nyama.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukijua namna ya kuhandle huo ulimwengu, ndivyo ambavyo na wewe katika ulimwengu wa damu na nyama utafanya nini? Utafanikiwa.
Utafanikiwa. Ndio.
Kwa hiyo principles kama hizi kanuni hatuwezi kuzipuuzia.
Ni kweli.
Hatuwezi kabisa. Na tukirudi hata kwa baba yetu, tukija kwa baba yetu wa imani, Abraham.
Ndio.
Nini kilimtokea Abraham?
Abraham.
Ibrahim.
Mtumishi, wakati tunakuja hapa kwa Ibrahimu, unajua wakati tunaongea, kuna siku mimi nilikwambia inapokutana na wewe huwa anakaa sana nafasi ya kufundishwa.
Ndio. Ndio.
Unaona, kwa sababu wakati tumezungumza habari hapa ya Nuhu hapa, nikaona unavyomwambia kijana kuhusiana na kanuni, naona namna ambavyo nilikuwa navuta taswira ya kijana huyu ndo kijana mdogo, kijana huyu ndo anakuwa, kijana huyu ndo anataka kwenda kwenye mafanikio.
Naam.
Ndo Nuhu huyu sasa katoka kwenye safina, hana mwelekeo.
Hana mwelekeo.
Kijana ndo anautafuta mwelekeo, kijana anatafuta mtaji, kijana anaitafuta masomo yake yamsaidie.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo sasa hapa ndo nikawa navuta hiyo taswira. Kumbe kinachotakiwa hapa ni kuzifuata hizo kanuni za ulimwengu wa roho ili aweze kufanikiwa katika maelekezo hayo.
Zifuate kanuni. Ndio. Ndio, ndio.
Kuna kijana yuko shule, mtumishi, unaweza kumwambia jambo lolote, unaweza kusema sina kitu.
Kabisa.
Unaona? Ndio.
Hapo turudi hapo kidogo kwa kijana ambaye anasema hana kitu.
Kidogo hapo. Ndio.
Hakuna mtu ambaye hana kitu.
Ni kweli?
Kabisa, hicho kitu hakiwezekani. Hata mtoto mwenyewe aliyezaliwa alikuja duniani, kaja uchi, lakini alikuja amekunja ngumi namna hii, ambayo ilikuwa ni ishara kwamba kuna vitu amekuja navyo kutoka wapi?
Ana vitu. Ndio?
Kutoka mbinguni. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni mtupu useme kwamba sina kitu. Hapana, there is something you have.
Sina kitu.
Kuna kitu cha thamani ulichokuwa nacho, na hicho kitu cha thamani unaweza kukitoa. Sio lazima iwe kwa namna ya fedha, inaweza ikawa hata kwa namna ya wewe mwenyewe kujidhabihu kufanya jambo fulani katika nyumba ya Mungu, kujidhabihu wewe kwa nguvu zako.
Hapo sasa.
Si nguvu unazo, hicho kitu nacho huna, si nguvu zipo hapo. Basi dhabihu nguvu yako.
Unapojitoa hivyo Mungu anakupa mwelekeo.
Unapojitoa hivyo unapata mwelekeo.
Ndio.
Au jidhabihu kwa namna ya kwamba peleka injili, tangaza injili kwa mtu mmoja aokoke. Umeshanielewa?
Wanasema hicho nacho ni kipawa na cha watu wengine bana mimi.
Lakini kuna namna, kuna kitu unacho.
Yes.
Hakuna mtu ambaye hana kitu.
Hana kitu.
Hapana, hicho kitu hakiwezekani.
Upate huo mwelekeo sasa. Fanya yaliyo ya kanuni za kiroho ili mbingu zako ziweze kufunguka.
Kwa hiyo fanya jambo fulani la kanuni ya kiroho, gusa kazi ya Mungu kwa namna fulani ile.
Ndio. Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kama wewe unaweza kufagia kwenye nyumba ya Mungu, kama unaweza kufyeka, kama unaweza kushika kamera, kama unaweza, kuna kitu unaweza kukifanya.
Ndio.
Umeshanielewa?
Yes.
Fanya kile kitu kwa uaminifu, na uaminifu wako utakufungulia milango.
Mshitu ulimgusa Ibrahim, sasa nirudi hapo kwa sababu ndio.
Yes. Tuje sasa kwa Bwana Ibrahim.
Tuje kwa Ibrahim.
Ndio. Ibrahim bwana, kwa kweli ni baba wa imani kweli.
Ndio. Ndio.
Maana sidhani kama hata kwa dunia sasa hivi maelekezo kama yale kutoka kwa Mungu yaje yangeeleweka sana.
Ndio.
Yaani au yangefanyika kirahisi, ingekuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Lakini tunamwona baba yetu wa imani Ibrahim anaenda anamchukua Isaka, amepewa na Mungu, na akaenda kabisa, akaenda yupo tayari kumtoa.
Yes.
Na Isaka naye vile vile akawa yuko tayari na yeye kufuata mwelekeo wa baba yake kwenda naye kutolewa.
Yuko kwenda. Tunarudi hapo kwenye upekee.
Upekee.
Huyu ni mtoto wa pekee. Ibrahim angekuwa kama tunasema kuhusiana sasa amemtaabikia vya kutosha, unaona?
Vya kutosha.
Na akaja Mungu anasema kwamba mlete mtoto wako wa pekee.
Wa pekee. Sawa sawa. Na tunamwona Ibrahim anaenda yupo tayari kumtoa. Wanaenda wanapanda milima, na naamini baba yetu hapa Bishop Dr. Manase DM alitupa ufunuo mmoja akatuambia Isaka wakati anakaribia kwenda kutolewa, wakati huo enzi hizo Isaka hakuwa mtoto mdogo, alikuwa ni kijana kabisa, na alisema umri wake ulikuwa ni 37 kama sijakosea.
Ndiyo. Yes, Ndiyo. Yes. Alikuwa ni kijana. Ndiyo.
Kwa hiyo alikuwa anajitambua kabisa na akawa yuko tayari kwenda kujitoa.
Na ndio maana pale kuna mahali wakati wanatembea kwenda kwenye mlima Moria, anamuuliza baba, kuni tunazo, kisu kipo, unaona, mwana dhabihu iko wapi?
Ndio. Kipo. Dhabihu iko wapi?
Kumbe dhabihu inaongea. Tumishi,
Ibrahim anaitazama tu dhabihu inavyoongea.
Inavyoongea, unaona wewe Ibrahimu anaona wewe dhabihu twende, kumbe dhabihu una sauti, twende hapa, kwa kupitia wewe mimi nitapata matokeo katika ulimwengu.
Wewe dhabihu twende, twende, twende. Matokeo yatapatikana tu. Amina, amina.
Naambia sio, ni ufunuo mkali kwa sababu dhabihu ikiwa inaongea tena inaongea kwa sababu inaenda mbele za Mungu. Dhabihu ikiwa inaenda mbele za Mungu inatoa sauti.
Ndio. Inatoa sauti.
Inatoa sauti.
Hakunaga dhabihu ambayo ni kimya.
Ndio. Ambayo yes, mtumishi hapo.
Hicho kitu hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Dhabihu lazima inene, sauti inatoa na inanena kwa niaba yako wewe. Kuna siku, kuna ule ushuhuda wa yule binti ambaye alikuwa amekuja, alikuwa anamueleza mtumishi wa Mungu Bishop kuhusiana na ndoto aliyoiota.
Ndio.
Anasema, nimeota baba yangu na mama yangu wapo kule kijijini, lakini cha ajabu ni kwamba kulikuwa kuna fedha zipo zimewazunguka zimesimama, alafu zinawalinda dhidi ya maadui ambao wanataka kuwashambulia.
Yes.
Akasema ni ndoto ya ajabu sana, sijawahi kuona sarafu fedha inasimama inaongea.
Ndio.
Hiki kitu cha namna gani?
Ni kweli.
Akawa anajaribu kutafuta tafsiri, ndipo ambapo Bishop akamweleza na kumwambia kwamba wazazi wako kabla ya kusafiri kwenda kijijini walikuja wakatoa sadaka, na hiyo ikaweka nini?
Aha.
Ulinzi juu yao.
Ikaweka ulinzi.
Kwa ile sadaka katika ulimwengu wa roho ni kitu halisi kabisa, kinaishi, kina pumzi chenyewe, kinanena.
Ndio.
Sadaka, asema sadaka zilikuwa zinaongeza, nasema huyu hamwezi kumdhuru, hauwezi kuwadhuru hii familia, inawazunguka. Kwa hiyo unaona mtumishi, dhabihu ni kitu ambacho kina nguvu sana, kinakupa ulinzi, ina mambo mengi, sio ulinzi tu, mwelekeo tumesema hapa.
Dhabihu kinakupa ulinzi, kina Ndio, tumesema pale, ndio.
Inafungua milango zaidi ya mema mbele ya safari, umeshanielewa. Kwa hiyo inafanya na inaweka heshima kwako kwamba wewe umemthamini, umechagua kumthamini Mungu.
Umemthamini Mungu. Mungu na Mungu ukimthamini hawezi akakuacha ukajiendea vyovyote vyovyote au
Hapana. Huwezi kumpa kilichokuwa bora alafu asikufanye uwe bora kati ya wanadamu. Hapana.
Mtumishi ukirudia anakufanya kuwa bora.
Ukimpa kilichokuwa bora utakuwa bora kati ya wanadamu.
Vijana wanapona sana.
Ndivyo ilivyo. Amina, amina, amina.
Kijana unayetutazama jukwani ni Sabaoth na hatima yake. Tuko na mtumishi wa Mungu Prophet Brighton Shedrack, tuko naye siku hii ya leo na tunazungumza yaliyo mengi sana, namna ambavyo anakufundisha na anakuelekeza. Hebron TV ndio TV yako pendwa kabisa. Haya yanayotoka hapa yanatoka kwa ufunuo wa Mungu na Roho Mtakatifu ametuleta leo mezani hapa ili tuweze kuyasema. Mtumishi, tumerudi hapa kwako tena.
Naam.
Dhabihu inaongea. Ibrahimu akampandisha mtoto kwenda juu.
Inanena.
Unaona? Sasa kimetokea pale, moyo wa Ibrahimu tayari ameshamtoa.
Ndio.
Kwa hiyo habari sasa kuna watu ndo wanakusikiliza hapa.
Kabisa.
Kumbe Ibrahimu alichinja mtoto. Sogea mbele hapo ili tuiweke sawa alafu tusogee.
Tuiweke sawa hii.
Ndio,
Yes. Wakati kile kisu anakiinua Ibrahim na kinakaribia kushuka, ndipo ambapo sauti ya Bwana ikanena na ikumwambia kwamba Ibrahim asifanye jambo hilo, atazame, kulikuwa kuna kondoo amekwisha kuandaliwa pale.
Ndio. Yes. Ibrahim. Ndio.
Kwa hiyo kumbe wakati mlima ule Ibrahim anapanda kwa upande huu, na kumbe kwa upande mwingine kulikuwa kuna kondoo naye anapanda.
Gine.
Mungu alikuwa anamleta yule kondoo.
Wakati wewe unatoka na dhabihu yako unaenda madhabahuni, Mungu naye anatoka na majawabu yake kule, mnakuja kukutana.
Ndio. Amen. Amen.
Mnakuja kukutana madhabahuni.
Safi kabisa.
Dhabihu inafungua sana vijana.
Ndio, ndio.
Vijana Mungu awasaidie sana, wasiwe watu ambao hawaelewi haya maarifa, kwa sababu kuna kijana anaweza anahitaji mke, unaona, kijana anahitaji mtaji wa biashara, kijana anahitaji gari, unaona, kwa anatakiwa aende mbele za Mungu ili Mungu naye akutane naye kwa ajili ya kumsaidia hayo mambo.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Chane naye.
Kuna jambo lolote unamwambia kijana, unaona, vijana wanahitaji wake walio bora, waambie neno.
Ndio, ndio. Wanahitaji wake yule bora.
Tukija kwenye meza hii hatuachi kuwa, lazima tuambie jambo, unaona.
Tukija kwenye meza hii, mimi sijui kuhusu vijana wengine, lakini mimi kwa ajili ya mke wangu mimi nilitoa.
Ndio. Wape ufunuo kidogo namna gani, ndio.
Ndio, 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 ndio. Kwa kweli mimi nilitoa. Kuna mshukuru Mungu kunipa hiyo neema, kwa sababu nilitambua kabisa hili ni kusudi la Mungu, na kama ni kusudi la Mungu nikasema lazima niwekee muhuri jambo hili.
Ndio. Yes. Yes.
Sija akatokea kinyamkera
Akaja kukutoa roho.
wengine na kufanya jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo nikatoa dhabihu kwa ajili ya mahusiano.
Ndio.
Hicho kitu nilikifanya mwanzo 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 kabisa, na namshukuru Mungu it has paid off, na imekuwa ni njema, ni njema sana.
Hiyo mwanzo sasa, mwanzo kabisa. Ndio.
Umetoa dhabihu, Mungu akakuongoza, akakufungua macho, ukamwona mwanakondoo.
Na Mungu Kwa hiyo kwa kifupi, mtumishi, dhabihu inanena.
Ndio.
Dhabihu inanena, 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 inanena sana sana sana.
Ulimwengu wa roho ni halisi sana. Mara zote nimekuwa nikisema ni halisi, na ukiangalia katika ulimwengu wa giza wanafanya sana hizo mambo, wana practice sana hizo mambo na wanapata matokeo.
Ni halisi, ni halisi. Ndio. Sana.
Kwa sababu nuru, unajua nuru huwa inakuja taratibu. Wakati nuru inakuja taratibu, watu wanaona kwamba giza ndo lina sehemu kubwa sana ya matokeo. Kumbe nuru ndo ina sehemu kubwa sana ya matokeo.
Kabisa, kabisa.
Waelekeze kidogo vijana kuhusiana na ufahamu hata wa nuru, namna inavyofukuza giza na dakika chache alafu tusogee jambo.
Yeah. Ndio, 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 ndio.
Ndio.
Yes, nuru siku zote inashinda giza.
Yes. Ndio.
Mimi sijawahi kuona kwamba wanasema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mbele ya chai ndio.
Ushanielewa?
Yes.
Kwa hiyo nuru ndo inasimama kama ile chai na ule mkate ndo ilo giza. Nikimaanisha nini?
Ndio.
Mfano chumba kilichopo na giza, hauwezi kuniambia kwamba ukiwasha taa eti giza litabaki pale.
Ndio. Giza litaendelea kubaki, haliwezi kubaki.
Kwamba eti oh, mimi nimegoma kutoka hapa, mimi sitoki, mimi fanya mfanyavyo, mtajua wenyewe, mimi sitoki.
Mi sitoke.
Nuru ikishaangaza lazima giza lifukuzwe.
Ndio. Yes.
Yes, yes. Nuru siku zote katika ulimwengu wa nuru.
Matokeo yaliyo bora sana yako katika ulimwengu wa nuru. Ndio.
Kwa vijana lazima tufahamu namna ya kuenenda katika ulimwengu huu wa nuru ili uweze kupata matokeo yaliyokuwa bora zaidi.
No. Zaidi.
Amen, amen.
Tumishi, tumeongea vizuri sana na tunatembea vizuri.
Naam, naam.
Mimi kwa upande wangu kuna neno?
Nitaka tusogee pale katika jinsi ambavyo mbingu inakuwa inafunguka
Ndio. Aha.
kwa ile habari ya Manoa.
Habari ya Manoa. Kwa habari ya Manoa ndio tunakuja kwenye Waamuzi hapo.
Si, ndio, ndio, ndio mtumishi.
Ndio tunaenda kumwangalia mzee Manoa na mke wake.
Mzee Manoa na mke wake. Yes, yes, yes.
Tena hiyo ndio tuanzie kwako mtumishi.
Tunaona, yes, tunaona jinsi ambavyo hapo Manoa amekuja kuletewa habari iliyo njema.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio malaika amekuja kuwaletea taarifa kuhusiana na ujio wa mtoto wa kipekee.
Ndio. Yes.
Umeona? Yes, habari hiyo ipo kwenye kitabu cha Waamuzi. Yes.
Waamuzi hapo ndio.
Na tunapoona pale tunaona mara baada ya malaika kuwapa maelekezo na kuambia kwa mtoto huyu wa kipekee ni hivi na hivi na hivi anakuja.
Ndio.
Na tunaona mwishoni kabisa anachokifanya Manoa ni kwamba anatoa dhabihu. Hebu tusome ile habari pale alafu tuone kitu cha ajabu kinachotokea pale. Hii tunaposema kwamba lango linakuwa linafunguka, linakuwa liko wazi, tunamaanisha nini?
Mwisho lango linakuwa liko wazi kwa dhabihu, unaona tunamaanisha, unaona wakati unafungua hiyo kwenye Waamuzi, unaona habari hiyo tu kwamba aliyekuwa anatafutwa hapo ni Samsoni.
Naam, naam. Ni Samsoni, ndio, ndio.
Unaona Samsoni, na ni kijana alikuja dhabihu ilikuja kuleta mtu mwenye nguvu sana.
Mtu mwenye nguvu. Exactly, exactly.
Ndio.
Tunaweza kuona ndio malaika amekuja kuwapa taarifa kuhusiana na ujio wa mtoto anaitwa Samson, na mtoto huyu alikuwa mtoto mwenye nini?
Ndio. Ndio. Yes. Mwenye nguvu, dhabihu ambavyo inakupa kitu chenye nguvu, unaona?
Mwenye nguvu. Kitu chenye nguvu.
Yes. Tu.
Sasa kama umeshapewa taarifa kama hiyo, na yeye basi kama mzee Manoa akatoa na yeye dhabihu yenye nini?
Ndio. Yes.
Yenye nguvu, ili kuweza kufungua hilo lango.
Yenye nguvu. Ameanza kwa dhabihu, alafu matokeo yakaja yenye nguvu sana.
Yakaja yenyewe matokeo yenye nguvu.
Tusome hapo kwenye Waamuzi.
Yes, Waamuzi mlango wa 13 mstari wa 19 mpaka 20.
Ndio. 10. Ndio.
Na anasema basi Manoa akamtoa yule mwana mbuzi pamoja na sadaka ya unga.
Yes, mtumishi, tuanzie hapo.
Tunaona kuna vitu viwili hapa. Kuna akatoa mwana mbuzi ya kwanza, akaja akatoa tena, akaona hii haitoshi, akatoa pamoja na ya pili sadaka ya unga.
Naona mbuzi. Yes. Akaongeza nyingine. Ndio. Yes.
Akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu. Manoa na mkewe wakaangalia. Mstari wa 20, kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni.
Ndio. Ehe.
So ya dhabihu lazima ukiweka unaiwasha moto inaanza kuteketea.
Unawasha inapanda. Ndio.
Mara huo mwali wa moto ulipojaa mbinguni ikatokea kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika huo mwali wa moto wa madhabahu.
Ehe.
Nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi.
Kwa hiyo kumbe wakati ile dhabihu imetolewa, moto umewashwa pale, tunaona jinsi ambavyo ule moshi unaendelea pale juu.
Ehe. Ndio.
Malaika akatumia ule moto na ule moshi kama ngazi yake ya kupanda kwenda mbinguni.
Kama ngazi ya kupanda kwenda mbingu.
Ina maana kwamba ile dhabihu ilifungua lango la mbingu.
Ndio. Ilifungua lango la mbingu. Na kwa habari hiyo mtumishi, wakati unakuja hapo, habari hii imekaa vizuri kwa sababu cha kwanza malaika akamtokea mke wake na Manoa.
Naam. Naam. Ndio, ndio.
Manoa akasema, bana, na mimi nataka nimsikie.
Na mimi nataka kusikia. Mbona mimi sijamsikia?
Unaona? Moyo wa Manoa unasema kuna kitu cha tofauti hapa nataka nifanye. Unaona?
Ehe, ndio, ndio, ndio.
Akasema pale haya, akasema yule mtu aje tena.
Akaomba, ndio.
Unaona, akaomba.
Mungu akamjibu.
Yule mtu akamjibu. Unaona, kwa sababu alikuwa na moyo wake wa kutaka kuja kukitoa kile ambacho nataka ni huyu mtu kama akaleta hii taarifa na hii mtu katoka kwa Mungu, itakuwa nimtolee Mungu dhabihu ya thamani.
Yes, yes, yes. Wow, wow, wow. Wow, hapo umenena jambo la maana sana kwa sababu yes, kama watazamaji wafahamu hii habari, malaika alianza kuleta habari kwa mkewe kwanza, na mkewe akaja akamwambia mumewe.
Ndio. Ehe, yes. Ndio. Yes. Ndio. Mume wake, ndio.
Mume wake akataka kujihakikishia mwenyewe, akasema, akawa na moyo kusema kwamba nataka nikutane na mimi na huyu malaika, na yeye aseme hizo habari alizomwambia mke wangu.
Ndio.
Kwa hiyo akaomba na Mungu akaona kwamba huyu mtu acha nimjibu.
Okay, yes.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu ana moyo wa kufanya nini?
Ana moyo wa kutoa dhabihu hapa.
Wa kutoa. Ana moyo wa kutoa dhabihu huyu.
Ni kweli.
Huyu anataka kuniheshimu.
Ndio.
Hata kuwa yule kavukavu tu, anataka tu nitende tu alafu aseme Bwana ametenda na imeishia hapo.
Sio kavuka.
Aliona moyo wake.
Ni kweli Mungu akatazama moyo wake. Na kweli Mungu nafikiri kama
Na Mungu akajibu. Unajua ni kitu ambacho ni rare sana kwa Mungu kufanya a double encounter.
ndio. Yeah.
Kusoma katika habari zote kwenye Biblia huwezi kukutana na habari ambayo yani Mungu anafanya double encounter kwenye familia.
Ndio.
Hicho ni kitu ambacho ni rare sana. Kwa hiyo unaona kwamba alitazama ni ule moyo wa kwenye dhabihu.
Yes.
Kwa hiyo akasema hapa kwa ajili ya hivi nitamrudisha tena malaika yule yule aje tena alete taarifa.
Na Manoa akagundua hapa tunahitaji. Sisi hapa tuna uhitaji.
Tuna uhitaji.
Na uhitaji, habari imekuja.
Sawa sawa.
Maombi yetu tumekuwa tukiomba. Maombi yetu tumekuwa tukiomba.
Ndio, ndio.
Lakini sasa hapa ili nizifungue mbingu.
Pap! Ina maana kwamba ilibidi malaika asifanye majukumu yake mengine.
Mengine.
Azidi tena kuwazingatia hawa.
Kuwazingatia hawa.
Aharibu ratiba yake. Yani ratiba ya mbingu, na kwa sababu unajua nao wanapeleka report.
Wanapeleka report.
Wanapeleka report kwamba tumefanya 1 2 3 hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi malaika apause kwanza. Umeshanielewa? Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya dhabihu.
Ya dhabihu. Ikatoka hapo dhabihu ikafungua.
Ndipo malaika akarudi tena, ndipo baada hapo wakafanya sasa hiyo ibada, wakaweka huyo mwanambuzi hapo, wakaweka na hiyo sadaka ya unga, ndipo ambapo lango likafunguka na ngazi ikatengenezeka pale.
Sadaka, Likafunguka. Malaika anapeleka
Malaika anapanda kupitia dhabihu ya Manoa na familia yake.
Pamoja na kwamba Mungu anaona kila kitu na ana uwezo wa kila kitu, lakini huyu mjumbe ambaye anaipeleka hiyo habari pale, unaona, unafikiri anaenda kuwasemea vibaya akina Manoa?
Umeona? Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Hapana, hauwezi kusema ripoti mbaya, haiwezekani.
Hawezi kupeleka mbele za Mungu, hata kusema hawa watu ni waliovunjika moyo, hawa watu angalia hapa, hii niliyokuja nayo hii ni dhabihu yao mbele zako Mungu.
Yes. Kabisa, kabisa.
Unaona, watendee, wajibu, wape hicho ambacho nawakusudia.
Wajibu.
Lakini hichi kitakachozaliwa, hichi hii biashara utakayompa, huyu mke utakayompa, mume utakayompa, lakini mimi malaika, kwa sababu mimi nilikuwepo pale wakati wanayafanya haya, nitakuwa niko tayari kulinda, kuonyesha ushirikiano wowote, hawatakuwa wahitaji.
Ndio, ndio. Ndio, kabisa, kabisa.
Tumeisha.
Hawatakuwa wahitaji, hawatakuwa wahitaji.
Ndio. Yes.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo kijana, usio unalalamika kwamba mbingu zako zimefungwa.
Zimefungwa, eh?
Kuna principle ya kufungua mbingu.
Ndio.
Na principle hiyo imefichika katika dhabihu.
Ndio.
Kwa hiyo toa dhabihu iliyokuwa sahihi katika mwamba ule uliokuwa sahihi. Umeshanielewa? Roho Bwana kuongoze na uitoe katika mwamba uliokuwa sahihi, na baada ya hapo hakika matokeo utayaona.
Yes, yes. Utayaona.
Hapa katika ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu, matokeo tunayaona kila kukicha, matokeo yalikuwa mema, kwa sababu huu ni mwamba uliokuwa imara mahala hapa, ni udongo uliokuwa sahihi, na kupitia udongo huu dhabihu zinazotoka kwenda hapa kwenda katika madhabahu ya mbinguni yanakuwa yanaleta matokeo yaliyokuwa na nguvu mno.
Ndio. Mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Ndio. Tunayaona. Yes. Yes, yes. Ndio. Ndio. Mtumishi, umeongea kitu kizito sana, na mimi mara zote kama ambavyo nimekuwa nimekuambia, tunaposimama hapa Roho wa Mungu anawahudumia vijana, lakini anahudumia watu wake kwa kiwango kikubwa sana.
Amen. Naam. Amen. Amen, amen, amen.
Unaona? Kwa hiyo kuna Wengi sana wamekuwa wakipita kufundisha habari ya dhabihu na sadaka zingine, lakini sasa hapa sisi tunapita kwenye uwanja fulani hivi, sio mzito sana, mwepesi, ili kwamba yule anaye ambaye yuko hata kwenye kiwango cha maziwa, unaona, aweze kushibishwa kwa haya ambayo tunayazungumza.
Naam. Aha. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Naweza kuzungumza dhabihu kwa kiwango kikubwa sana, madhabahu ya mji wa Bwana, namna baba akikaa kuzungumzia habari za dhabihu, hatujaenda huko kwa umbali mrefu, lakini tunaeleza sito haya ambayo yako wazi na ambayo yanaonekana.
Ndio. Ndio.
Unaona, Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu
Sawa sawa. Ifanye kuwa dhabihu iliyo takatifu mbele yake.
iliyo takatifu.
Kwa uwezo unaweza kusema kijana huwezi kusema kwamba huna kitu cha kutoa.
Ni kweli?
Toa mwili wako.
Na hapo sasa unapozungumzia sasa mtumishi
Ifanye kuwa dhabihu. Naam.
anaposema itoeni miili yenu, ina maana sasa mwili kama dhabihu tumesema ni kitu cha pekee na ni kitu ambacho kipo safi na kinakubalika mbele za Mungu.
Naam, naam. Kabisa.
Kijana hatakiwi kujichafua chafua, kijana hatakiwi kuwa wa ovyo ovyo.
La hasha, la hasha.
Hapo ugusia hapo, waambie vijana, kwa sababu unapokuwa uko wewe ni dhabihu, ugundue kwamba wewe ni dhabihu, ukiutoa mwili wako unapata matokeo, unafanikiwa kwenye mambo mengi.
Yes. Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Kabisa, kabisa.
Yes.
Maandiko yameweka wazi kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo ni nyumba.
Yes.
Sisi ni nyumba. Na kama nyumba haitakiwi kuwa chafu.
Ndio.
Nyumba yapaswa kuwa safi.
Kuwa safi.
Na nyumba iliyo safi inavutia, aha, uzuri kuja. Umeshanielewa? Lakini sidhani kama wewe Baraka unapenda kukaa kwenye nyumba chafu.
Hapana.
Mazingira yako hovyo. Sidhani kama ni kitu ambacho kinakuwa na uzuri hicho.
Hakina uzuri wowote.
Lakini kama hekalu linapokuwa safi, linapokuwa linampa Mungu utukufu, kwa namna hiyo unajitengenezea nafasi kwa ajili ya mema kukujilia.
Kukujilia pale.
Unaposikia raisi, tuseme kwamba raisi anakuja kukutembelea nyumbani, na uhakika utasafisha hekalu hilo utahakikisha kwamba liko safi, si ndio?
Kila sehemu. Ndio, ndio.
Nyumba yako hiyo hata kama ni chumba kimoja, lakini utakisafisha vizuri sana.
Ni kweli, mtumishi wa Mungu, ndio.
Umeshanielewa? Na perfume utaweka siku hiyo kama huna, sio kama umeshanielewa. Kwa nini?
Ni kweli.
Kwa sababu kuna mgeni wa maana anakuja. Sasa kama unataka mema, mambo mazuri yaje, kwa nini tuwe na miili ambayo ni takataka, ambayo ina uchafu ndani mwake?
Yes. Yes. Yes.
Lazima tuhakikishe miili yetu ni misafi ili tu attract yaliyokuwa mazuri yaje na yaliyokuwa bora yaje.
Yes, na Roho Mtakatifu anasema kwamba yeye Roho Mtakatifu anakaa sehemu ambayo ni takatifu na ambayo ni safi.
Naam. Naam, naam, naam. Naam.
Unaona mtumishi, ukizungumza hivyo, unajua sisi tunaongozwa na nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu anatuongoza sana.
Naam. Naam, naam.
Unaona hata kwenye vitu vidogo vidogo.
Naam.
Unajua mtu anaweza akakataa hii bodaboda hii sipandi, mtu akaona kwamba na wewe bana. Unaona mtu anatembea anaona hapa bado.
Naam.
Mtumishi, sasa hapa muda wetu unakimbia sana na tunaelekea kwenda kwenye sehemu fulani fulani hivi, lakini bado tuna muda mchache hapa tunaweza tukaongea jambo.
Wow, ndio. Ndio, ndio.
Unajua haya yote tumeyazungumza, Yesu Kristo ndo kila kitu katika maisha yetu.
Kabisa, kabisa.
Na Mungu Baba pamoja na haya alikuwa anawaelekeza wanadamu. Tunarudi sasa pale ambapo kwenye Yohana 3:16, Yohana 3:16.
3:16. Ndio, ndio, ndio.
Hiyo nafikiri itakuwa ni ya kuhitimishia kwetu katika kipindi chetu cha siku hii ya leo.
Wow, wow, wow.
Ndio nimwambie mtazamaji tu wa Hebron TV, endelea kuambatana na sisi.
Ndio, ndio.
Muda wetu ni mchache sana, tunaendelea ukingoni. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa Brighton Shedrack Prophet. Nataka niendelee kusema hivyo, anayo mengi. Na turudi hapo kwenye Yohana 3:16.
Naam, naam. Ndio.
Najua Yesu mwenyewe alitolewa dhabihu, unaona?
So tunaweza kuona hapo hata Mungu mwenyewe tunasema kwamba amekuwa mfano ulio bora.
Ndio. Ndio.
Hata Mungu mwenyewe sio mdhalimu, hata Mungu mwenyewe sio mnafiki.
Ndio.
Ameweka principle ambayo hata yeye mwenyewe ameifuata.
Yes.
Yeye mwenyewe Mungu katika Yohana 3:16 inasema kwamba kwa maana kwa jinsi hiyo Mungu akaipenda dunia, ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe alitoa dhabihu tena wa mwanawe wa pekee.
Wa pekee.
Sio kwamba kuna wengine wengine huku labda kungekuwa kuna labda ana watoto watoto wengine, hapana, lakini alichukua the best, the very best, na yeye akatoa.
Best.
Na sasa kwa vile na sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lazima tuweze kutembea katika principle hizo hizo tu, tusiwe wagumu katika namna ya kutoa kilichokuwa bora, kwa sababu kile ambacho kilichotolewa kilichokuwa bora na Mungu ambaye ndiye Yesu Kristo, mpaka leo hii tunafaidika Kwa hiyo dhabihu iliyotolewa ya nguvu sana.
Akamtoa mwana pekee. Yes. Yes. Kilicho bora. Ndio. Dhabihu ikatolewa ya nguvu, sisi tukaokolewa, tunapokea wokovu, ni kovu
Sisi tukaokolewa wanadamu, tukapata wokovu, tukaingia katika agano jipya la ulinzi, la baraka, lakini ilikuwa ni kutoka kwenye sauti ya dhabihu aliyoitoa Mungu mwenyewe.
jipya la ulinzi, ndio biu kwanza. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwamini asipotee, no, uzima wa milele.
Umeona Bwana, wa pekee asipotee ila awe na uzima wa milele.
Hili neno hili uzima wa milele, mtu akisoma anaona kama ni kitu cha uzima wa milele, na maana ni ule uzima ambao hata uelezeki.
Wow, wow, wow. Ndio. Yaani manake umilele manake ni katika dunia hii na hata dunia ijayo.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu dhabihu, nikwambie kitu moja mtumishi. Dhabihu ambayo huwa tunaitoa hapa ndio tunapata matokeo hapa duniani, lakini kuna matokeo yanatusubiria mbinguni.
Ndio. Aha.
Yaani hicho kitu lazima watu wafahamu. Yaani unapomheshimu Mungu kwa dhabihu yako, usifikiri kwamba labda umemheshimu Mungu umetoa dhabihu basi umepokea tu baraka hapa imeishia tu hapa hapa. Hapana.
Na baraka za dunia sio za kudumu, ndio?
Kuna sio za kudumu, kuna za kudumu ambazo ni za milele zinakungojea mbinguni.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo unajitengenezea mazingira ya kuwa na wewe na hekalu lilokuwa bora kule. Sio kama unanielewa mtumishi.
Mtumishi wa Mungu Prophet Brighton Shedrack, hili somo ni zuri sana na mara zote tumejaribu kufundishana yaliyo mengi, tutakutana tena hapa.
Naam, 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 naam. Amina, amina. Naam.
Yaani ni mwahidi kijana, somo hili litaendelea na utafaidika sana.
Naam. Amen.
Usikae mbali pamoja na sisi kila tunapokuwepo mahala hapa. SABAOTH na hatima yako. Hatima yako itakuwa bora. Mungu anakusudi na wewe na anakuwazia yaliyo mema. Na kwa sababu muda wetu umekimbia sana, mtumishi wa Mungu, ni kwa neno moja la mwisho and then uage basi, alafu hatuna namna, wakati ni ukuta.
Naam. Naam. Na wakati ni ukuta kwa huwezi kupambana nao.
Ndio, hawezi kupambana nao, ndio, yes.
Basi ndugu mtazamaji, nashukuru sana kwanza, ndugu mwandishi hapa na ndugu Mwana Hebron TV kwa kuweza kuni na Apostle Sima Blessing kwa kuweza kunialika kwenye kipindi chenu kizuri sana, nashukuru sana.
Ndio. Mtumishi wa Mungu nipo hapa, naitwa Sima Blessing Apostle. Mimi sio prophet. Ndio. Yes. Yes.
Kijana unapatana pamoja nasi, nikukaribishe.
Ndio mtumishi.
Huu sio mwisho, kuna vipindi vingi bora vya kukujenga, vya kukuinua, vya kukubariki.
Yes.
Na nikusihi tu kijana, enenda katika maisha ya kujidhabihu, kujidhabihu mwili wako, na usiwe unaona shida kujidhabihu mbele za Mungu, kwa sababu utajifungulia baraka zilizotele za duniani na hata katika umilele wako. Kwa hiyo nikuache katika hilo. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.
Shalom, shalom. Ni mtumishi wa Mungu Prophet Brighton Shedrack.
Amen.
Na mtumishi,
Naam.
umeaga, lakini naomba jambo moja hapa.
Naam, naam.
Hebu unaweza ukataja unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii? Vijana wapo wengi watakutana na wewe na watakufuatilia.
Naam. Sawa.
Najua unafanya huduma nyingi sana huko, wataziona na kuna mambo mengi utawasaidia.
Sawa. Amen, amen.
Hebu unapatikana kwenye social media kwa kiwango fulani, alafu mimi nitakuwa nikiaga hapa.
Amen, amen. Yes.
Yes, karibu sana.
Yes, sawa sawa.
Ndio.
Yes, napatikana kwenye social media katika account za Instagram na TikTok. Ukiandika tu Prophet Brighton Shedrack itatokea pale jina, utaweza kuona, ukafollow, ukakutana na vipindi ambavyo tunakuwa tunarusha pale vya kila Jumanne na tunakuwa na vipindi kila Alhamis.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni baraka sana.
Ubarikiwe sana mtumishi, nakuwa ni ya baraka sana.
Amen, amen.
Ni mtumishi wa Mungu Brighton Shedrack Prophet, anavyo vingi vya kukuelekeza na vya kukufundisha. Umekuwa nami hapa kwenye hili jukwaa la vijana toka tulipoanza SABAOTH na hatima yake. Jambo moja nikwambie tu kwamba mambo haya yote tunayozungumza tunapewa nguvu na kanisa la ENC Mji wa Bwana. Tuko hapa Mbezi kwa Msuguri kwa baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Ibada zetu ni siku ya Jumatano saa 10:30 jioni, Jumapili ni saa 3 kamili asubuhi. Ibada zinaendelea mahali hapa, na tukwambie kwamba ukifika mahali hapa hautatoka kama ulivyoingia. Mahali hapa ni mabaya, hayaruhusiwi kuharibu kabisa. Kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Sima Bless nilikuwa nawe mpaka wakati mwingine. Endelea kufuatilia vipindi vingine vilivyo bora kabisa. Shalom, shalom. Yes.